Haleluya, haleluya. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ni asubuhi nyingine tulivu Bwana ameifanya, nasi tutaishangilia na kufurahia. Sina mashaka kwa neema na wema wa Mungu amekuamsha salama. Nikukaribisha sasa katika kipindi kingine cha asubuhi ya leo katika kupata ufahamu. Ninayekuletea ujumbe wa neno la Mungu la asubuhi ya leo, rafiki yako na ndugu yako mtumishi wa Mungu Daniel Anthony Kitua, mubashara nikikuletea kutoka Dodoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Dodoma iko Tanzania, Afrika Mashariki. Kipindi tunachokwenda nacho ni kipindi cha Bado Kuna Ushindi, kinachorushwa na Bado Kuna Ushindi TV. Bado Kuna Ushindi TV ni TV ya mtandaoni, lakini lengo lake kubwa ni kufundisha maudhui, kujenga nafsi za watu, kuimarisha akili za watu, lakini kuwafanya wafahamu kusudi la maisha yao na thamani ya kuumbwa kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea na somo letu la kifungo chenye password. Siku ya jana tuliweka msingi katika somo hili. Kwa hiyo leo tunataka kuendelea kidogo mpaka kule tutakakofikia. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nilisema jana usipange kukosa, jitahidi kufuata mfululizo wote mpaka utakapokuwa umefika mwisho. Tutakuwa tunaendelea hivi, na tutakapokuwa tumeona sasa tumefika mahali pazuri, tutaingia kuomba kwa kumaanisha. Lengo kubwa ni watu wawe huru kweli kweli. Haleluya. Kabla ya kukuletea ujumbe sasa wa neno la Mungu, basi tuanze kwa kuomba. Baba, ninakushukuru kwa nafasi nzuri umenikutanisha na msikilizaji wangu na mtazamaji pia. Ninambariki kwa jina la Yesu Kristo. Tupe roho ya kuelewana na neno lako. Achilia mafuta sahihi ndani yangu ili niliseme na kusema siri ambazo umekusudia tuzifahamu kwa jina la Yesu. Kupitia siri hizi tupe kuwa washindi na zaidi ya kushinda kwa jina la Yesu. Amen. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ujumbe wetu somo mama linapatikana katika kitabu cha Isaya ile sura ya 6 na ule mstari wa 9 na wa 10. Isaya sura ya 6 mstari wa 9 na wa 10. Imeandikwa, naye akaniambia, nenda ukawaambie watu hawa, fulizeni kusikia lakini msifahamu, fulizeni kutazama lakini msione. Uoneshe moyo wa watu hawa, ukayatie uzito masikio yao, ukayafumbe macho yao, wasije wakaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao na kufahamu kwa mioyo yao na kurejea na kupona. Bwana Yesu asifiwe sana. Hichi kitabu cha Isaya sura ya 6 ni kitabu maalum sana kinachoonesha maono maalum juu ya hekalu, maono maalum ambayo aliyaona mtumishi wa Mungu Isaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Isaya alikuwa ni nabii. Wakati anaona haya mafunuo alikuwa ni nabii. Lakini kwa nini ule unabii wake haukuwa dhahiri na haukuwa halisi? Kwa sababu kuna namna ambavyo shetani alikuwa amemfunga asifikie kusudio na lengo la maisha yake. Unajua, unaweza ukawa unafanya kazi fulani ambayo unapaswa uwe na mafanikio makubwa, lakini kwa werevu wa adui, kama ambavyo tumesema Biblia inamwita shetani ni mwerevu, anatumia werevu wake kukuzuia na kukufunga usifikie kusudio tarajiwa. Na katika kile kitabu cha Ufunuo sura ile ya 20 mstari wa kwanza tuliona muasisi wa vifungo ni Mungu mwenyewe. Muasisi wa vifungo ni Mungu mwenyewe. Na tunaanza kuona yeye hakutumia kama hivi ambavyo vinatendeka leo. Yeye alitumia neno, lakini pia alitumia funguo. Malaika alishuka akamkamata joka hilo wa zamani, na mnyororo mkubwa akamfungia kuzimu. Kusudi la kifungo ni kukufanya usifikie lengo tarajiwa. Kusudi la kifungo ni kukunyima uhuru halisi uliopaswa kuufikia. Kwa hiyo kifungo chochote kinachoachiliwa kwenye maisha yako, lengo lake kubwa ni kukufanya usifikie mahali ambapo ulipaswa ufike. Maisha yako yalipaswa yawe na ubora mkubwa, lakini adui kwa kutumia maajenti wake amefanikiwa kwa werevu wake kuyafunga maisha ya watu, na watu wengi leo wanaishi chini ya viwango. Bila shaka unaweza ukaishi chini ya viwango kwenye ndoa, unaweza ukaishi chini ya kiwango kazini, Unaweza ukaishi chini ya kiwango kwenye shughuli zako za kila siku. Unaweza ukaishi chini ya kiwango kiroho. Isaya alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini aliishi chini ya kiwango. Kuna baadhi ya vitu hakuweza kuviona mpaka utimilifu wa wakati ulipofika, mbingu zilipoamuru mamlaka thabiti ikafungua macho yake akaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika kitabu kile cha Isaya sura ya 9 mstari ule wa 9 na wa 10 ni maneno yanayoonyesha Nabii Isaya aliyoyasema. Aliyasema kwa nini? Kipindi anasema haya alikuwa tayari ni nabii. Kipindi anasema maneno haya alikuwa tayari ni nabii, lakini macho yake yalikuwa yamefungwa yasione baadhi ya mambo. Na ndio maana Biblia inapoanza katika hii sura ya 6 anasema mwaka wa kufa kwake mfalme Uzia alimuona Bwana. Sasa jiulize, ikiwa alimuona wakati wa kifo cha Uzia na yeye alikuwa nabii, kabla ya hapo alikuwa anaona nini? Alikuwa anamtumikia Mungu yupi asiyemuona? Kwa kuwa nabii ni mwakilishi katikati ya Mungu na wanadamu, ni kinywa cha Mungu, ni macho ya Mungu yanayoweza kufanya amuone Mungu na kutuelezea sisi wengine jinsi Mungu alivyo au anachotaka kuona. Lakini mstari huu inatudhihirishia wazi kwamba hakuwa amemwona Mungu kabla ya siku hiyo. Kwa hiyo hata wewe inawezekana una karia kubwa, una hatima kubwa, lakini umeshindwa kuifikia. Kuna namna adui amefanikiwa kuyakamata macho yako. Kuna namna adui amefanikiwa kukamata masikio yako. Kuna namna adui amefanikiwa kukamata hatua zako. Amefanikiwa kukamata mikono yako. Kwa hiyo unafahamu kama alikamata, ni kitu gani kilitumika kukukamata? Kinaitwa kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna vifungo mbalimbali, lakini kifungo hichi tunachokizungumza ni kifungo chenye password. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo kama nabii Isaya alifungwa macho yake asimuone Mungu kwa uhalisia wake yule anayemtumikia, lakini anasema mwaka wa kufa kwake mfalme Uzia na alimuona Mungu. Hivi ndivyo itakavyokuwa wewe baada ya kufuatilia somo hili kwa uelewa thabiti na kupitia hatua zote nitakazo kuelekeza sawasawa na Roho Mtakatifu atakavyonituma na kunielekeza nifanye kwa ajili ya maombi haya. Ninataka nikwambie Mungu atakwenda kufungua yale ambayo ulipaswa kuyaona lakini hukuyaona kwa kuwa kuna mahali ulifungwa. Maisha ya watu wengi wamefungwa. Maisha ya watu wengi yamefichwa kiasi kwamba wanaishi chini ya viwango na katika mateso makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sura ya 6 ya kitabu cha Isaya, ule mstari wa kwanza unaonesha kifo cha mfalme Uzia. Kifo cha mfalme Uzia. Lakini kwa nini kifo cha mfalme Uzia? Kifo cha mfalme Uzia inataka kukupa tarehe halisi ambapo Isaya alirudishiwa ile haki yake ya kinabii, ya kuona matukufu ya Mungu, ya kuona mamlaka ya mbingu, ya kuona uweza halisi wa Mungu. Kwa hiyo neno mfalme Uzia, kifo chake kwetu sisi inatupa kujua kalenda halisi. Unajua zamani kulikuwa kuna watu ambao kazi yao ilikuwa ni waandishi waliokuwa wanaandika kila matukio kwa tarehe yake, ili wale watakao kuja kusoma baadaye kama sisi tuweze kufahamu ya kwamba pamoja na kwamba mtumishi wa Mungu Isaya alikuwa ni nabii, lakini kuna baadhi ya vitu alikuwa hawezi kuviona kwa kuwa adui kwa werevu wake alifunga. Lakini alipokufa mfalme Uzia, serikali ya mbinguni, uwezo wa kimbingu, ukuu wa kimbingu ulishuka na kufungua macho ya Isaya ili aweze kuona. Unajua kuna mambo mengine huwezi kuyaona kwa sababu bado macho yako yamefungwa, masikio yako yamefungwa. Kuna dhambi nyingine huwezi kuzielewa kwa kuwa macho yako yamefungwa, masikio yako yamefungwa, hata moyo wako umetiwa uzito usiweze kuona. Na alichoona ni nini? Alichoona mtumishi wa Mungu Nabii Isaya, aliona hekalu la mbinguni. Aliona hekalu la mbinguni, na aliyeketi katika hilo hekalu la mbinguni alikuwa ni Mungu. Na katika kuketi kwake Mungu kulikuwa Vazi kubwa, na hilo vazi pindo lake lilifunika, haleluya, lilifunika hekalu zima. Vazi, pindo la Mungu, vazi lake Mungu, pindo wake ukafunika hekalu. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inapotaja neno vazi inamaanisha nguvu maalumu inayowakilisha mamlaka. Sorry. Inamaanisha nguvu maalumu inayowakilisha mamlaka. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Isaya aliona nguvu maalumu ya Mungu inayowakilisha mamlaka. Katika Biblia Daudi katika kitabu kile cha Zaburi ya 133 ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu, anasema, anazungumza habari ya mafuta yaliyotoka kwenye kichwa cha Haruni yakaja kwenye ndevu, kwenye vazi, alafu yakashuka kwenye pindo. Anasema ndipo anapoamuru baraka. Kwa hiyo pindo linaamuru mamlaka, linaamuru uweza, linaamuru nguvu za kifalme ambazo zinapaswa kuonekana na kuthibitisha kwamba ndani ya pindo kuna nguvu ya kifalme. Mtumishi wa Mungu Daudi wakati anamkimbia Sauli alipoingia kwenye lile pango la Adulamu, Biblia inasema walikuja na walinzi wake mpaka alipokuwa amekaa Sauli, na hakuchukua chochote wala hakumuua, isipokuwa alikata pindo la kifalme la vazi la Sauli. Kwa lugha nyepesi, katika ulimwengu wa roho tayari alikuwa amekwisha kuuangusha ufalme. Haleluya! Alikuwa tayari amekwisha kuuangusha ufalme wa Sauli. Sauli alikuwa anaonekana, lakini tayari ile mamlaka yake, ile uwezo wake na mamlaka yake ya kimbingu tayari ilikwisha kuondolewa na Daudi. Na ndio maana unagundua baada ya askari wa Sauli kutoka, askari wa Daudi walitoka pamoja na Daudi. Alafu akamwambia Sauli, kama kweli hao askari wako wanakupenda kuliko mimi, leo wewe ulikuwa umetiwa mikononi mwangu, ningeweza kukuua. Hebu angalia pindo la ufalme wako kama unalo. Angalia kama nimeweza kulikata ili pindo, kwa nini nisingekuwa? Maana yake nilikugeuza wewe. Ndipo Biblia inasema Sauli akasema, kweli Daudi mwenye makosa ni mimi, na wewe kweli nakuhakikishia utakuwa mfalme. Kwa nini Sauli anasema ninakuhakikishia utakuwa mfalme? Alikwisha kuwa anafahamu ile nguvu ya utawala, ile nguvu ya kimamlaka aliyokuwa nayo tayari ilikwisha kuwa imechukuliwa na Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndipo Biblia inasema Isaya akaona vazi. Haleluya. Na yule aliyeketi katika kiti cha enzi vazi lake limejaza hekalu. Maana yake alikuwa anataka kumwambia Isaya kwamba mamlaka yangu mimi iko kwenye hekalu hata sasa. Nina uwezo wa kufanya chochote hata wakati huu. Ninapoendelea kufundisha somo hili, nataka nikwambie pindo la Mungu liko katikati yangu mimi na wewe. Nguvu ya uwezo wa kukutoa kwenye kifungo chochote Mungu tayari amekwisha kuiachilia kupitia somo hili. Kwa hiyo una kazi ya wewe kufanya na mimi nina kazi ya kufanya. Kazi yangu ya kukufanya ni kukuelimisha na kukuelekeza kile Mungu anataka, na kazi yako ni kusikiliza na kuamini, alafu tuingie kazini kuita hiyo nguvu. Haleluya, kuita hiyo mamlaka, kuita huo uwezo wa kimbingu uweze kuleta majibu yanayostahili na unayopaswa kuwa nayo. Kumbuka nimesema shetani amewafunga watu wengi na kusababisha waishi maisha ya chini ya kiwango. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Isaya alipoona hivyo, haleluya, ndipo ufahamu wake ukatiwa nuru, akagundua yeye ni mwenye dhambi na anaishi katikati ya watu wenye midomo michafu. Haleluya, anaishi katika watu wanaoishi wenye midomo michafu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua ya kwamba unapofunguliwa macho, Mungu ataanza kukuonesha udhaifu ulio nao. Mungu ataanza kukuonesha dhiki na mateso yanayokuzunguka, na Mungu atakuja ataweka kaa la moto kwenye kinywa chako, ishara ya kukupa tiba ya tatizo ulio nalo, na wewe utapona katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana. Kwa leo nataka tuishie hapa, kesho tutaendelea kidogo, lakini lala ukifahamu, macho yako yanapofunguliwa utamuona Mungu, na utakapomuona Mungu tayari akili yako itatiwa nuru, utaanza kubaini yanayojiri, Utaanza kubaini yaliyokusumbua, utaanza kubaini yanayokutesa na kukutenga na Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Asubuhi ya leo amka ukiwa unataka macho yako yatiwe nuru ili uweze kumuona Mungu katika maskani yake na uweze kubaini mamlaka na nguvu ya kukufanyia kila unachotaka kwa jina la Yesu. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mpaka wakati mwingine kesho, baki ukiwa umebarikiwa. Nataka niombe tu Mungu akufungue macho yako na akufungue akili yako kuelewana na neno hili, ili tutakapofika kwenye maombi upokee kile unachotaka, ambacho ninataka nikuhakikishie kitakuwa ni zaidi ya kawaida, kwa kuwa tayari utakuwa umekwisha kuona. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu naomba kwa ajili ya msikilizaji wangu huyo popote alipo, hebu bariki, fungua macho yake aone matukufu na makuu na mamlaka na uwezo wako Mungu, ili macho yake yatiwe nuru, abaini mateso na dhiki na sababu za mateso hayo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mpe kiu na hamu ya kuendelea kusikiliza, lakini mfanye kuwa balozi, kuwashirikisha wengine uzuri huu katika jina la Yesu. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Mawasiliano yetu ni alama ya kujumlisha 255 629 920 640 au 255 718 600 557. Mpaka wakati mwingine, baki ukibarikiwa. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.